Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa Kiislamu, kama kawaida ni mimi ndugu yako ibrahimSiafu, na leo tupo na kijana mmoja anajiita ABUU ATIKA. Nimeona imeandikwa radi kali kwa Muhammad Bachu, eti radi kali, nikaenda nikaisikiliza. Kwa hiyo kabla sijaongea chochote, kwanza hebu tuisikilize hiyo radi kali. Subhanallah, hebu tusikilizeni radi kali kwa Muhammad Bachu.
Bwana Bachu katika mazungumzo yake anasema kwamba Maulana ameona kwamba kupiga picha ni haki, kwa maana ya mazungumzo yake, simnukuu neno kwa neno. Maulana anamkusudia Sheikh Kasim hafidhahullahu taala kwamba ameona sasa kwamba kupiga picha ni nini, ni halali, na yeye alijipiga kisirisiri kimya kimya huko, lakini wanafunzi wake hawaambii. Sasa Bwana Bachu, wewe umejuaje kwamba kashaona kwamba kujipiga picha ni halali? Umejuaje? Sheikh Kasim sasa hivi anaona kwamba jambo hilo la kupiga picha za photograph ni halali, lakini yeye anaficha haki, hawaambii wanafunzi wake, hawaambii wanafunzi wake. Wewe umejuaje kwamba kashaijua haki?
Unajua huyu jamaa mimi nilikuwa hata simfuatilie na wala simjui mpaka sasa hivi ninavyozungumza simjui, lakini jina lake ni ABUU ATIKA, alafu anapostiwa katika channel ya Usalafini Kwetu. Kumbe hii channel ya Usalafini Kwetu inaonekana huyu anaiongoza hii channel inaonekana mjinga sana, anaonekana ni kijana mdogo wa maarifa na mdogo wa elimu. Hivi kweli sauti hii, maneno haya kweli unaweza ukayaposti kwenye channel alafu watu waje wasikilize? Inaonekana hii channel inaongozwa na watu wapumbavu, kijana mdogo wa kimaarifa, kijana mdogo wa kiuoni, wa macho na wa moyo, mjinga mwenye hii channel inaonekana. Huwezi kuweka radi hii alafu tena eti imeandikwa radi kali. Hivi kweli ndo anaanza tu sasa hivi kuuliza hilo swala? Hivi wewe kijana wangu ambaye ndo utaendelea kusikiliza, hivi unajua kutoka kuna maswali ya maana huko mbele kwa kupitia sauti hii, kwa kupitia maneno haya? Yani Muhammad Bachu, Allah muhifadhi shekhi wangu, yani akae ajibu jibu utumbo huu, na kati utumbo huu unaweza kujibu hata mie. Mambo yenu yote ya kijinga jinga mimi nayaweza kuyajibu, tunayajibu tu vizuri tu. Swali gani la kumuuliza Sheikh Muhammad Bachu? Yani Muhammad Bachu aache kazi zake huko, madarasa yake, anasomesha si kitabu cha nahau kile, tu anasomesha si swala, tu anasomesha kitu gani? Kuna klipu nzito nzito, majibu makubwa makubwa kwa watu wanaojibu, wanatakiwa wajibiwe, aje kujibu utumbo huu. Sasa utumbo huu si hata mimi naujibu. Okay, sasa ngoja nikujibu.
Ameona sasa kwamba kupiga picha ni nini, ni halali, na yeye alijipiga kisirisiri kimya kimya huko, lakini wanafunzi wake hawaambii. Sasa Bwana Bachu, wewe umejuaje kwamba kashaona kwamba kujipiga picha ni halali?
Hapa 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 amejua kwa sababu mwalimu wenu alikataza picha, akatumia maneno ya wanazuoni anaowatambua yeye na akaiharamisha picha kabisa. Hizo hadithi alizitoa mwalimu wenu kuwafahamisha wanafunzi wake ambao ndo nyie vibaraka wengine. Kila mpiga picha ni motoni, manake ni haramu. Kitendo cha Kasim Mafuta kujipiga picha ndo kajihalalishia, manake ndo kaikawaza kwamba kumbe kupiga picha halali, kwa sababu ingelikuwa haramu mwalimu wenu si ameokoka, yeye hakosei. Kwa hiyo kitu ambacho anachokifanya mwalimu wenu ndo imekuwa halali. Ndo maana Muhammad Bachu shekhe akasema ya kwamba kupiga picha sasa kumekuwa halali kwa sababu mwalimu wenu ndo kishajipiga. Hilo swali unamuuliza swali hilo swali hata mtoto wangu mdogo anaweza akalijibu Zakaria. Swali simple tu, ikiwa mwalimu wenu alikataza picha halafu akaja akajipiga tena mpaka mdomo, nakwambia akaweka mpaka pozi, sio alikuwa anamtumia nani ile picha? Kwa sababu kama ahli wake mkewe Kasim Mafuta yupo naye tunamjua vizuri, au ana mke mwingine wa nne ambaye hajamuoa anataka muoe, labda kuna mwanamke mwingine ndo kampelekea, tutasemaje sasa? Kwa sababu picha ile si ya kumpelekea mwanamume mwenzio, ile picha huwezi kumpelekea mwanamume mwenzio, na ukimpelekea picha ile mwanamume mwenzio tutakuwa tuna mashaka na wewe. Kwa hiyo Bachu amejua inafaa picha kwa sababu mwalimu wenu ndo kajipiga. Unauliza maswali ya kitoto wewe.
Kwa hiyo Maulana aje awaeleze watu kwamba je, aliteleza au kabadili msimamo? Si ni wewe tayari unasema kwamba kaijua haki kwamba
Ndiyo hajakosea Muhammadi kusema basi aje aeleze kama kateleza, badala ya kwamba tayari tushasema ya kwamba picha imekuwa halali. Kasim Mafuta akakaa kimya kwa kiburi chake. Kitendo cha kusema kwamba sasa picha imekuwa halali, ile ni alama nyingine ya swali, ile ni design nyingine la kuuliza swali. Kuna muda unauliza swali without question mark, kuna maswali mengine yanaulizwa kwa kuelezea ama kwa kulithibitisha kitu, kumbe linakuwa ni swali. Baada ya kuandika Ya kwamba picha sasa imekuwa halali, lile lilikuwa ni fumbo. Kasim Mafuta aje alifumbue aseme hapana, picha sio halali. Wewe Abu Atika mgonjwa wewe, wewe una akili lakini wewe umekaa markazi gani? Au ndio hiyo pongwe hapo? Kitendo cha kusemwa mwanzo picha ni halali, ilitakiwa Kasim Mafuta kama kidume alitakiwa arudi aje juu aseme jamani, picha sio halali, mie nimekosea. Na ndo mbadala wake jawabu la pili sasa ndo akaja akasema hivi, basi akamnasihi Sheikh Muhammad, akamnasihi huyo Kasim Mafuta, basi uje useme umeteleza ya kwamba picha ni haramu vile vile, kullu musawiru finnar, kila mpiga picha atakuwa motoni. Yeye sasa alitakiwa Kasim Mafuta arudi hapa aseme jamani, nimejipiga kwa bahati mbaya, au pengine hisia zangu na matamanio yangu amenipelekesha, kuna mtu alikuwa ananidai picha huko na nimeona nijipige, lakini nimekosea wanafunzi wangu. Kwani si aseme hivyo? Kwani yeye nani mpaka one shida kuongea kama amekosea? Nani yeye? Kijana wa kawaida tu, ameenda tu Yemen, si wapi kusoma, amerudi kawaida tu. Ndio maana Muhammad Bacho akamwambia basi aje aeleze tu kwamba ameteleza. Ndio hivyo shekhe. Sasa wewe unauliza swali gani hapo?
Ukisema kwa sababu anajipiga picha. Kwani mtu akifanya jambo ambalo anasema kwamba jambo hili halifai kisha akalifanya, ndio dalili kwamba anaona sasa jambo hilo linafaa?
Ni kweli kabisa unachokiongea ya kwamba mtu anayekataza kupiga picha halafu akaja akajipiga picha, dalili hatuwezi kusema ya kwamba linafaa. Kumbe unajua eh? Ehe, nzuri sana. Jawabu ni kwamba Kasim Mafuta ikiwa alipiga picha, jawabu mbili tu, ndio hivyo hivyo, ima hilo jambo linafaa au halifai, lakini unafiki wake tuna ufasiki na ufisadi ndo umemjaa, ndo kalipiga picha. Kwa hiyo Kasim Mafuta alikuwa aje aseme hivi, kupiga picha bana haifai, isipokuwa unafiki wangu tu ndo umenipelekesha kukataza vitu ambavyo mimi navifanya, ile ni sifa yangu tu ya unafiki. Kasim Mafuta alikuwa aseme hivyo, tungekuwa tushamalizana. Tumefahamu Sheikh? Kwa hiyo kama wewe mpaka leo unakubali kupiga picha haramu na mwalimu wako kapiga, jawabu lake ushakubali mwalimu wako mnafiki fasik.
Una mambo yako mengine sasa, ndio yale uliosema unataka kumporomosha mtu na ukaeleza wazi kwamba mtu ambaye Allah Jalla waala amemfadhilisha, basi huwezi wewe kumporomosha hata ufanye nini. Waswahili wanasema hata ugaregare uchi, huwezi kumporomosha mtu ambaye Allah Jalla waala amemfadhilisha.
Wewe una ushahidi gani ya kwamba Kasim Mafuta amefadhilishwa? Si ndio uchawi sasa unaanza kuongea shirki hapa. Kasim Mafuta kafadhilishwa kupitia kitabu kipi? Kwa dalili gani? Kwa jambo gani? Kwa heshima gani na utukufu gani aliyokuwa nao Kasim Mafuta ya kwamba eti afadhilishwe? Basi wangefadhilishwa wengi. Basi kama unasema hivyo washafadhilishwa wengi. Abu Muawiya rahimahullah naye amefadhilishwa, naye pia ana elimu sana yule jamaa, kasoma na Allah amrehemu kwa alipo, ampe kauli thabiti huko alipo sasa hivi. Abu Zagar basi naye ajiite Abul Fadhil, kama kila mtu tu anafadhilishwa tukipumbavu pumbavu, basi wafadhilishwe. Hata Sheikh Muhammad Bachu mwenyewe basi naye atakuwa kishafadhilishwa, maana ndo kitu kila siku anawachanganya, hamna pointi za maana za kumjibu, mnaingia huku mkatokea huku, basi naye atakuwa kafadhilishwa. Kasim Mafuta nani? Umepata dalili wapi wewe? Una ushahidi gani ya kwamba Kasim Mafuta amefadhilishwa? Kwa wema gani na busara gani ya mazungumzo aliyokuwa nayo yeye mpaka eti afadhilishwe? Mchafu wa mazungumzo, mchafu wa moyo huyo.
Alafu wewe umejuaje sasa kama Sheikh Kasim bwana anaona eti kupiga picha sasa hivi ni halali, lakini hawaambii watu wake, hawaambii wanafunzi wake?
Jawabu ndo lile lile. Umejuaje sasa kama Kasim Mafuta kupiga picha ni halali? Tumejua kwa sababu Kasim Mafuta aliharamisha picha lakini akajipiga. Ndo tumepata jawabu ya kwamba picha imekuwa halali kwake, kwa sababu mbona anajipiga kama haramu. Na halafu huo ujinga wa kuchukua picha zenu mkazitengeneza zikawa passport size, wadanganye watoto wenu mliowazaa. Kasim Mafuta, mdanganye mtoto wako, si unaye mtoto mdanganye mwanao. Huo upumbavu mbona unafanyika tu? Hata mimi nikitaka naweza kukufanyia, naweza nikaichukua picha yako yoyote nyingine nikaitia passport size ikaonekana passport size, kumbe picha hiyo ulipiga wewe, hujui hilo kama inawezekana. Mtu anaweza kujipiga picha popote tu, akakaa pozi lolote, akakaa bichi, akakaa wapi, tukaondosha tu kile kivuli cha pwani tukaweka tambara la blue. Tunaweza, mbona vitu rahisi. Mambo hayo kawafanyie wanao na wanafunzi wako wajinga mpaka leo ambao hawatambui chochote, wanakuangalia wanakufuata, tujue ujinga unaofanya. Huyo Muhammad Bachu mwenyewe kutwa yuko na kompyuta, chezea kompyuta, utamdanganya nini? Huwezi kumdanganya.
Staili hii na maneno haya unataka taasubu iwe vipi tena kama si hii, kwamba kuona kwamba jambo hilo ndio unaliita haki, afu vile jambo lingine la mwenzio lile ni kinyume chake? Sababu ukishasema hii haki, ile ni batil. So ungesema kwamba anaona sasa hivi
Kijana, huna cha maana hata kimoja. Sijui nikupe kauli ushike adabu yako wewe, sijui hata nikupe kauli gani itakufaa. Kiufupi, acha kiherehere. Sijajua kama wewe ulitumwa au vipi, kwa sababu kikawaida Kasim Mafuta ana watu wake, ana mikia yake, kina Dilele yule, ana mpuuzi mwenzio yule ndugu yake, si ndo kaka yake, si ndo dada yake yule Muhammad Mafuta yule. Yule ndo anamtuma katika kumtetelea ujinga. Sasa sijajua wewe umetumwa au kiherehere. Kama umetumwa kajibu, lakini kama kiherehere chako kimuhemuhe ndo kimekupelekea kujadili jambo ambalo halikuhusu, jambo la kijinga, basi mimi nahisi nishazima kiherehere chako. Mimi ndo Ibrahim Siafu. Yani mambo ya kipumbavu haya wala asendi kwa Bachu. Bachu ana mambo kibao ya kufanya ukamjibisha maswali haya ya kipumbavu kabisa haya. Kasim Mafuta akajipiga picha, ndio maana tukumwambia picha imekuwa halali kwa sababu kajipiga, si aliharamisha. Sasa kajipiga, kwa hiyo imekuwa halali, na kama haijawa halali ni haramu. Kasim Mafuta atakuwa mnafiki. Shike adabu yako ya Abu Atika wewe, fanya mambo mengine, usiingilie mambo yasiyokuhusu.